I have played my part, nimetimiza wajibu wangu kuwaambieni yale ambayo mimi nimeshiriki kwa dhamira njema na sasa yanatumika vibaya, na kila sababu ya kuomba samahani. Mnisamehe, nilifanya kwa dhamira njema, lakini sasa litakuwa jambo baya. Naomba mnisamehe sana mbele yenu na mbele ya Mungu. Sasa tusimame, tuipende nchi yetu. Hii mifumo wakati inajengwa, dhamira yake ilikuwa njema. Ikishikwa na watu wabaya, dhamira yake ni mbaya kabisa. Na hii nikasema, mi binadamu, yako mambo nimekosea pia, na Mungu anisamehe na Watanzania wanisamehe. Ni kinafanya ulazimisho kwa sababu mimi niko kwenye mifumo, najua wote hata watendakazi wa mifumo tumejenga pale. Nasema uongozi, organization na mifumo. Hii ndio inawapa jeuri. Sasa ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Hakuna uchaguzi kwa maana ya uliokuwa huru na wa haki mwaka huu, haupo. Na hapa nazungumza na wazee, viongozi, viongozi wa kidini, viongozi wa kijamii, wapiga kura wenzangu. Nazungumza politically speaking tu, kisiasa tu. Mwaka huu hakuna uchaguzi. Ni CCM dhidi ya vyama ambavyo CCM na mamlaka imevipanga. Kwa ni CCM inaingia kwenye uchaguzi na yenyewe. Akanitafuta mtumishi mmoja wa Mungu akasema, "Bana, mimi nataka kufanya kongamano, huyu na mtumishi nampenda sana. Nataka kufanya kongamano la kuombea uchaguzi." Nikasema, umesema vizuri na Mungu wako. Kuna uchaguzi CCM na ACT au ni kitu kimoja. CCM na Chauma hao ni kitu kimoja. CCM na vile vyama 13 ni kitu kimoja. Kwa unaomba Mungu uchaguzi gani? Imeeleza kunapokuwa kuna mabishano watu hupiga kura kuondoa ubishi. Sasa mimi nikuulize swali hapa, kuna kupiga kura, mnapiga kura ili nani ashinde? Inasimama CCM yenyewe ndio iko na wale imewatengeneza project zake. Kwa nini tunataka kumfedhesha Mungu katika jambo hili? Kwa nini tuzungumze kuna uchaguzi wakati kimsingi ni kiini macho, hakuna uchaguzi? Na mimi nawaambia mtu yoyote anaipenda Tanzania ataona hakuna uchaguzi mwaka huu. Kama tutaendelea bila kubadilisha, hakuna uchaguzi. Nini kinatoa jeuri kwa Chama cha Mapinduzi? Shika vizuri. Na haya ninayasema, mtu akibisha, watu kama wana imani na imani, mtu zakadanganya, washikishwe Biblia, Quran, waape kwa Mungu wao moja, lakini iwekwe jambo la kitaalamu kuthibitisha ninachokisema. Jeuri hii Mama Samia anayo ina vitu viwili. Moja, waliomzunguka wanamshauri, wanamwaminisha kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Mbili, ni ile mifumo tumejenga kwenye Chama cha Mapinduzi ambayo ukitizama hata kabla hatujaenda kwenye uchaguzi unaziona kura ziko pale. Na hii mifumo, mimi nikiwa sehemu ya wasanifu, imeunganishwa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, imeunganishwa kwenye NIDA, imeunganishwa kwenye mifumo ya Tume ya Uchaguzi. Ndio maana kule chini wanawauliza watumishi wa umma, na hii watumishi wa umma watathibitisha. Kule chini kuna watu wanawafuata, wanawaambia nipe kadi yako ya kupiga kura, nipe zile namba zako zile. Wanauliza namba sasa hivi huko chini, huko kule chini kabisa wanauliza. Hii mifumo wakati inajengwa, dhamira yake ilikuwa njema. Ikishikwa na watu wabaya, dhamira yake ni mbaya kabisa. Na hii nikasema, mi binadamu, yako mambo nimekosea pia, na Mungu anisamehe na Watanzania wanisamehe. Nimefanya kazi yangu kwa uadilifu na kwa unyenyekevu wa Mungu kabisa, kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Hiki kinachoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi sio misingi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi naendelea kubaki kwa mwana CCM, ila ninapinga, sio misingi ya Chama cha Mapinduzi. Saa hizi viongozi wetu wanadanganyika kwamba wewe Wapeleke vyovyote, lazima hapa ushindi utapatikana. Utapatikanaje ushindi? Utapatikanaje ushindi wakati hata wao unaoshindana nao hawapo? Mnatendaje haki kwa Watanzania? Sasa haya niliyoyasema hivi, waende wakafanye uchunguzi wa kina, na msikubali, mtu yote asikubali mpaka tumejiridhisha hiki ninachokisema ni uongo. Ili kuthibitisha ni mtu huru, mtu huru anayejua mifumo ya kikompyuta aende akathibitisha mifumo yetu sisi imeenda wapi. Mimi nakumbuka kipindi kile tulikuwa tunazungumza hata kuiunganisha na watu kama kina WhatsApp, kama cable, ni kama cable kwa lugha ya kutamkika, ili kutoa mfano, ni kama waya kubwa. Kwa kuna liwaya limetoka chama limekwenda NIDA, kuna liwaya limetoka chama limekwenda Tume ya Uchaguzi. Nasema hivi kwa kusikitika, kwa sababu ni sawasawa umeacha kitu kikubwa cha kuweka ulinzi, silaha kubwa, halafu kama kwenye filamu watu wabaya wakapata zile password zako za kufikia kitu hiko cha hatari. Ukiwa mtu mwema kila kitu ni salama, lakini kama si mtu mwema ni hatari kubwa. Kataeni, mimi nawaambia leo. Kwa hiyo hata hao ACT msiende kwenye uchaguzi, kwa sababu mnaenda kufanya rubber stamping. Chauma, kama mnapenda Watanzania kwa hiki nilichowaambia, sababu ili muende mujiridhishe, sio kweli apatikane mtu independent. Na hichi nakisema kitaudhi Chama cha Mapinduzi, kitaudhi Tume ya Uchaguzi, kitaudhi hata watu wa NIDA serikalini, kitaudhi vyombo vya ulinzi na usalama, kitaudhi kila mtu. Kwa nini amesema? Ndiyo, nimesema kwa sababu nimewapa nafasi ya kurekebisha, mmekataa. Sasa nimeambia hilo la kwanza. Kama wewe unapenda uchaguzi huru na wa haki, usiende. Mimi ndo nakwambia, mimi sitaenda kwa sababu najua mwaka 2015, na hapa nataka nimtamke kwa heshima kubwa, aliyekuwa mkurugenzi wa usalama wa kwanza kipindi hiki cha awamu ya tano, sio wa kwanza, yule alianza na Magufuli, Dr. Kipilimba, mtaalamu wa mifumo, alifanya jambo kubwa la kimifumo, na mimi nilikuwepo 2015. Hata mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi ananifahamu, ni jamaa yangu, Kailima Ramadhani Kombwe, jamaa yangu, tunafahamiana vizuri. Lakini kataa leo mimi sina matatizo, lakini tumefanya kazi pamoja Tume ya Uchaguzi. No, tumefanya kazi pamoja Tume ya Mabadiliko ya Katiba, tumefanya kazi pamoja mwaka 2015, na ndipo nilipojua mapambano ambayo yalifanyika dhidi ya mabeberu kimifumo. Na mimi nikajifunza nikasema okay. Kwa tuliposema no, lazima tuimarishe mifumo hii ili nchi yetu ibaki salama kwa dhamira njema. Wasanifu, mimi nilikuwepo. Leo ninaisema kwa uchungu na kwa kuhuzunika, kwa sababu inatoa kujiamini kusiko heshimu watu. Na mimi niliwahi kuambia Chama cha Mapinduzi kitapoteza uhalali wa watu kitapokosa kuheshimu watu tu kwa sababu kuna mifumo inayowahakikishia viongozi kwamba wakapige kura wasipige kura tutaenda kushinda. Mimi ninakataa. Na wananchi, hili mpaka mmepata jibu ndio kwa hiari yake kila mtu aende kwenye uchaguzi. Kinyume na hapo tunakwenda kupoteza muda. Tunapoteza muda. Nitoe rai kwa viongozi. Mimi nasema hivi, ile ikakaguliwe, na kukaguliwa itakuwa ngumu, lakini nimewaambia ni mimi nilikuwa mtu wa ndani, najua ikaguliwe na mtu independent. Ama sivyo, mimi nimekuambia ni jambo hilo. Bomoa CCM, weka mchakato wa chama. Baada ya hapo Ndugu wakina Chadema, wakina Lissu waachiliwe waende zake nyumbani. Baada ya hapo maridhiano ya kitaifa, maridhiano ya kitaifa, tujadiliane na kuwa na muafaka wa pamoja. Muafaka ndio unawekaga kusemana kweli, na kisha tuambiane rekebisha hiki, rekebisha hiki, rekebisha hiki, rekebisha hiki, ndio twende kwenye uchaguzi. Kinyume na hapo, mimi nimeshawaambia, mi binafsi siuoni uchaguzi hauko huru na hautakuwa wa haki, kwa sababu wanaona kwamba wako sahihi na wanafanya sawa, but sio kweli. Mnakosea na hamtendi haki kwa Watanzania. Mngekuwa mna heshima kwa watu, mngefuata matakwa ya kulinda maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Nimalize kwa kusema, nilipokuwa Cuba nikagundua kuna fursa fulani ambazo duniani hakuna. Nikawaambia njooni mzilete, hawataki. Wengine wanasema wacha tulete watu binafsi, na mimi nikakataa, nikasema msilete watu binafsi. Watu binafsi wakija hivyo vitu vitafika Tanzania bei zikiwa juu. Kwani wameleta? Hawajaleta mpaka leo na wanasuasua. Sasa kiburi kile cha kuto kufanya kazi serikalini, msingi wake ni CCM iliyotekwa hapo na CCM mtandao, genge la wahuni wanaojiaminisha wameshakishika Chama cha Mapinduzi hivi na wana uhakika iwe jua iwe mvua, wanakwenda kushinda isivyo haki. Mimi nimekataa, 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 sio haki. Na mimi ni mwana CCM, sio haki. Ili tuendelee, vyama vidai, vyama vyote vidai kuthibitishiwa kile ambacho nimekisema kuhusu mifumo iliyofungamanishwa, na msikubali majibu ya amesema uongo, hamna kitu kama hicho. Vyama vipate watu manguli wa mifumo wakathibitisha nilichosema, na wakibisha nitataja majina. Sasa hii itakuwa sio nzuri zaidi, nitataja majina ya watu mimi nimeshiriki pamoja na wao kwenye mifumo. Sasa msinilazimishe kwamba taja, kwa sababu hawa ni mtu mmoja mmoja, hawa ni watu maafisa wanafanya kazi pale, wanajenga vitu hivi, lakini ili kuwalinda mniruhusu nisiwataje, ila mimi nachowaambia ninyi, si nimewaambia kwa uhakika, na kwa kweli mnisamehe, lakini hii jeuri ya CCM lazima ifike mwisho, ifike mwisho. Hii nchi haina hatimiliki ya Chama cha Mapinduzi. Tunaomba kupewa dhamana kutoka kwa wananchi wa Tanzania. Hatulazimishi, we don't force ourselves to Tanzanians. Tunawaomba kwa unyenyekevu, lakini hawa wamechakachua ndani ya chama, hakuna mtu atamwambia, wanaendelea kabisa kwa kiburi cha hali ya juu. Nini kikubwa? Funguo ile iko pale kwenye mifumo, kataeni. Na mimi nimeona liwalo na lile liwe, bomoa mamifumo haya, bomoa Chama cha Mapinduzi. Na mimi naendelea kurudia tena, Mama Samia una nafasi, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, sababu hawezi kuja mtu mwingine sasa hivi akaongoza vikao vya Chama cha Mapinduzi. Bomoa, kisha weka mchakato wa chama, kisha yani haya mambo yanakwenda yaende sambamba, sio yafuatane, muda hakuna. Kisha watu wa Chadema waache waende wakafanye, wawe huru na yule kiongozi wao aende kwa mkewe. Kisha mwafaka wa kitaifa, tukubaliane minimum reforms na ambazo zitahakikisha kila mtu anashiriki sawa sawa na hichi nilichowaambia.
Baada ya hapo ndio tutaenda kwenye uchaguzi. Wala msiwe na wasiwasi, Tume ya Uchaguzi ikiona tunazungumza itarekebisha ratiba yake. Mwisho kabisa, mwaka 2020 tulipokuwa tunafanya uchaguzi, kundi la mtandao wahuni walijaribu kuvuruga mchakato wa uchaguzi. Walipanga wagombea wao bara na Zanzibar. Tulipokuwa kwenye vikao vya kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, mwenyekiti wakauliza wajumbe wote, jamani, kuna mtu anamgombea humu ndani? Akamuuliza mtu wa mwanzo, makamu wa mwenyekiti Zanzibar, Mzee Shein, wewe unamgombea? Na akamwambia wewe, wanasema mgombea wako Hamisi Omar, alikuwa katibu mkuu fedha Zanzibar, huyu ndo mgombea wako. Mzee Shein akasema mimi hapana, mimi sina mgombea. Akauliza Mzee Mangula, wewe una mgombea? Akasema mimi sina. Akauliza Mama Samia, wewe una mgombea? Akasema mimi sina. Akaulizwa Mzee Majaliwa, una mgombea? Sina. Tukaulizwa wote, una mgombea? Sina. Na yeye akasema mimi sina mgombea. Lakini kipindi kile watu walikuwa wanajua kwamba kwenye kundi la wakina mtandao, na kisema mtandao nikiwataja wawili ni Mzee Kikwete, kina Rostam wapo kwenye uongozi kule Zanzibar, walikuwa wanamtaka Shamsi Vuai Nahodha, lakini mtandao unawekaga watu tofauti tofauti. Siku ya halmashauri kuu, baada ya wajumbe wa kamati kuu tumetoka na kauli moja, tumepeleka majina yale kwenye halmashauri kuu. Nataka niwakumbushe wajumbe wa halmashauri kuu ambao mko sasa hivi na wale ambao mmemaliza muda wenu, nisikilizeni vizuri. Wakati kamati kuu imesema haina mgombea, ile siku ya jioni kabla ya kikao kesho, si mlipigiwa simu kuhusu uchaguzi wa Zanzibar? Si kuna mtu alikuwa anawapigia simu? Yule mtu alikuwa anawapigia simu, sisi tulimjua na ninyi mnamjua. Binti mjumbe wa kamati kuu anapiga simu kwa niaba ya nani? Hakupiga simu kwa niaba ya mwenyekiti. Akipiga simu akitaka mgombea wa Zanzibar aliyemtaka yeye na aliyemtuma kupiga simu, huyo ndio wajumbe wa halmashauri kuu wamchague. Waziri Rashid Zanzibar. Wajumbe wakasema, mbona tumeambiwa hapa ni huru kupiga kura, ambaye alikuwa hapigiwi kampeni Mwinyi. Wajumbe wakapiga kura za hasira kumjibu aliyekuwa anamtuma binti, hata sasa yuko katika kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Wakapiga kura zote kwa Rais Mwinyi Zanzibar. Leo Magufuli hayupo, tuna mwenyekiti mpya Mama Samia, na uhakika Rais Mwinyi anajua kwamba wako waliomkataa hata baada ya vikao viko pale rasmi, tena kwa hujuma na hila. Kama ulipitishwa kwa haki, una deni la haki. Itoshe kusema, nawaambieni tena, mwaka huu mpaka leo ninazungumza na ninyi, hamna uchaguzi. Viongozi wote wa kijamii, wa kidini, sasa nimewapa sababu moja ya wote kudai majadiliano Kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, ya kwamba tunavyozungumza uwanja hauko sawa kabisa, na nimewaambieni jambo la kitaalamu ambalo liko hapo sasa hivi. Sasa atakayeendelea kusema anaombea uchaguzi uwe na mafanikio, wakati nimekuambia hapo kuna balaa limesukwa, ni mtafanyishwa kiini macho, kwa sababu kila kitu kitakuwa kimeshawekwa sawa, na ndio hichi kinawapatia jeuri viongozi wangu. Nawashukuru sana. Hii imenifanya niwe na wakati mgumu sana. Naishi kwa kificho kwa sababu sio siri, wananitafuta sana. Na mimi nauliza, kwa nini mnanitafuta? Tulipata uhuru mwaka 61, mwaka 64 na muungano mwaka 64, tuwe huru. Kwa mimi kuongea uhuru ndio mnitafute? Mimi nilijua siku ile mmeenda nyumbani, mmenifuata. Kwanza mlienda nyumbani kule Masaki, mkanikosa. Nilipoondoka kamera niliziondoa kama baada ya siku 4, mmenikosa. Mkaenda Bahari Beach mkidhani ndo nakaa pale. Leo dereva mmoja wa bodaboda anamsimulia mtu namfahamu wingi wa magari yaliyokuwa yamejaa pale kwenye mji wa familia nyumbani kwa dada yangu, ni kama wamekwenda kukamata jambazi na wamejifunga ninja na bunduki SMG wako nazo pale. Mnakwenda kukamata jambazi, mimi nimekosea kitu? Hapana. Watanzania wote tusimame pamoja, tuseme hakuna uchaguzi mpaka tumezungumza. Mkiacha kuendelea, mmeliwa. I have played my part, nimetimiza wajibu wangu kuwaambieni yale ambayo mimi nimeshiriki kwa dhamira njema na sasa yanatumika vibaya, na kila sababu ya kuomba samahani. Mnisamehe, nilifanya kwa dhamira njema, lakini sasa litakuwa jambo baya. Naomba mnisamehe sana mbele yenu na mbele ya Mungu. Sasa tusimame, tuipende nchi yetu, tusimamie. Hakuna kwenda kwenye uchaguzi mpaka tumezungumza, na nimewapa sababu fundamento, nimewapa sababu kuu, jumlisha zile nyingi ambazo nimezieleza. Mkienda mnashiriki kiini macho. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.